بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان اليليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. آمين آمين. ولله الحمد والمنة. Shukrani ni zake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutuneemesha na kutujalia tukiwa tuko hai mpaka dakika hii. Alhamdulillah kwamba mpaka siku ya leo kujiona mtu umeamka na saum na ukajiona ya kwamba alasiri vile vile umeweza kuiwahi, hii ni neema kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikhwa, kama ninavyojua maalum ya kwamba kuna wengine hivi leo ndo wamezikwa, hivi leo ndio wamezikwa, hawakuweza kudiriki hata jua lizame, au hawakuweza kuyakamilisha masaa 24 ya siku ya leo. Wengi tu pengine tulipokuwa tunasikiliza matangazo ya vifo, basi ndani yake kuna wengi ambao tunawajua, fulani kafiliwa na fulani na fulani kafiliwa na fulani na fulani kafiliwa na fulani. Kwa hivyo hii ni neema kubwa sana. Kikao hichi si kikao cha kawaida ambacho tumekaa. Kujiona Muislamu ya kwamba umekuja msikitini na umeweza kukaa hapa, na pengine leo umeamka na sala na umesali umeamka na saumu na umesali alasiri. Hayo yote kuna wengi hawajayapata hata moja. Wako ambao wameamka na saumu lakini hawawezi kuhudhuria hapa leo kwa mengi ambayo yamewakuta. Sio kama hawataki. Inawezekana mtu anataka kuhudhuria katika vikao kama hivi, lakini kuna mengi ambayo yanaingia ndani yake katika masala ya ulimwengu. Kwa hivyo ni muhimu sana, na kama Muislamu atanuia kwa dakika hizi ambazo tuko nazo hapa, akanuia i'tikaf kwamba yeye anasikiliza darsa na anasaum, na katika nafsi yake impitikie hasa kwamba yeye anafanya i'tikaf kwenye muda huu, ili tuwe tofauti baina ya sisi tuliokuwemo humu ndani na wale ambao wako nje ya msikiti. Biidhnillahi tabaraka wa taala, moja kwa moja tutaendelea na kuchambua baadhi ya masala ambayo tunaendelea nayo na katika siku hizi ambazo tunaendelea nazo tulikuwa tunajaribu kuzungumzia masala ya alfuruq, tofauti baina ya masala ambayo yanaonekana yamefanana. Tumetaja masala mingi huko nyuma, na leo insha Allah taala tutaanza na nukta ya mtunzi rahimahullahu taala katika ukurasa nambari 101 aliposema wa minal furuqi dhaifa, tofauti ambayo ni dhaifu. Hapa mtunzi rahimahullahu taala anajaribu Kuzungumza masala ambayo yanaingiliana na masala ya mikopo, masala ya madeni, masala ya mikopo na masala ya madeni. Je, inaruhusiwa mtu kwenda kumkopea mtu mwingine? Kwa mfano mathalan, mimi nataka kukopa, lakini ambaye nataka kumkopa sifikiri kama atanikopesha kwa nilivyo kwake. Kwa hivyo mimi labda nimtafute mtu akanikopee, nimwambie nenda kanikopee kwa mtu fulani, na kama utakwenda kunikopea basi mimi nitakupa kiasi cha shilingi kadhaa ukinifanyia kazi hii, mkopo huu ukikamilika, kwa sababu kwa ninavyomjua fulani hatoweza kunikopesha mpaka uende wewe. Je, hili linafaa katika masala ya sheria? Sasa hapa ndo mtunzi anataka kulizungumza hilo. Qala, akasema wa minal furuq adh-dha'ifa, na miongoni mwa tofauti dhaifu ambazo baadhi ya madhehebu ya Kiislamu yamejaribu kutofautisha. Qauluhum, yalipojaribu kusema madhehebu hayo, walahu akhdhu al-ju'li ala iqtiradihi lahu bijahihi, inafaa mtu kumkopea mtu mwingine hata kama ataahidiwa malipo, kaambiwa nenda kanikopee, na ukinikopea mkopo ukikamilika nitakupa kitu kadha. La ala kafalatihi, sio katika hali ya kumweka katika kafala. Nini maana ya kafala? Ma huwa alkafala huna? Nini maana ya kafala hapa ikhwa? Sura ziko mbili. Sura ya kwanza kamwambia nenda kanikopee na ukinikopea nitakupa kitu kadha. Sura ya pili kamwambia kenda mwenyewe kenda kukopa, kenda mwenyewe kenda kukopa. Alipokwenda kukopa yeye mwenyewe akaambiwa lete kafili. Kafili ni nani? Ni mtu ambaye dhamana ya kwamba kama hujalipa wewe atalipa yeye. Umekuja kuchukua mkopo sawa, lakini hatukuamini kama wewe utalipa, mlete kafili. Kafili maana yake ni gharimu, ni mtu ambaye dhamana, kama hujalipa wewe tunamkamata yeye. Wewe ukenda ukamtafuta huyo mtu ambaye dhamana, ukamwambia twende ukankalie dhamana, na ukinikalia dhamana mimi nitakupa kiasi kadhaa ikiwa mkopo huu utakamilika. Hizi ni sura mbili tofauti. Baadhi ya madhehebu ya wanavyuoni wakasema sura ya kwanza inafaa kumkopea mtu ikiwa yeye atakupa ujira, lakini hii sura ya pili haifai. Kwa nini sura ya pili haifai? Wakasema kwa sababu wakati mwingine huyu mwenye kuwekwa dhamana anaweza akawa tayari kashafanya muamala wa riba, na riba ni hatari sana, ingawa sisi hatuogopi Waislamu. Hapa muamala wa riba unaingia kivipi? Kwa sababu huyu ambaye kaekwa dhamana, kwa mfano mathalan mtu kakopeshwa, imefika muda wa kulipa, hakulipa, anachukuliwa yule aliyekuwa dhamana. Huyu mtu wako hakulipa, kwa hivyo tunakamata wewe, wewe utulipe. Yule atalipa. Akishakulipa huyu ambaye dhamana ambaye kalipa atamdai nani? Aliyedaiwa, ambaye ni wa asili, kwamba nimekulipia kule, unatakiwa sasa hivi nakudai wewe. Ikiwa anamdai yeye, na pale ambapo alipokwenda kumkalia dhamana alimwambia ukinikalia dhamana nitakupa pengine milioni 1. Kwa hivyo pengine alimpa milioni 1 ya dhamana, na sasa anatakiwa amlipe kwa sababu kamlipia. Riba si riba? Eh? Au haijafahamika? Sheikh Uthman, haijafahamika?
Kwanza imefahamika haijafahamika? Kwanza nirudie tena. Mtu kamwambia kenda kachukua mkopo, akaambiwa hatukuamini kama wewe utalipa, lete mtu akukalie dhamana, kama hujalipa tunamkamata yeye. Kenda kamtafuta mtu huyo akumkalia dhamana, akamwambia twende ukankalie dhamana, na ninakuahidi ya kwamba hili likifanikiwa nitakupa milioni 1. Kenda akamkalia dhamana, likafanikiwa, akampa milioni 1. Zilipofika siku za kulipa, huyu aliyekopeshwa hajalipa. Hapa atakamatwa aliyekaa dhamana. Huyu aliyekaa dhamana atakubali kulipa kwa sababu alitia saini kwamba yeye atakuwa ni dhamana, atalipa ule mkopo. Lakini baada ya kulipa atakwenda kumdai yule aliyemlipia ambaye ndio kamkalia dhamana, na hapo mwanzo alikuwa tayari kashampa milioni 1. Kwa hivyo milioni 1 kashaitoa na anadaiwa kwa sababu kalipiwa. Hapo unaingia muamala wa riba. Na wanavyuoni rahimahumullahu ta'ala rahmatan wasi'a, madhehebu yakasema muamala huu haufai, ama muamala wa kwanza unafaa tulioutaja. Imefahamika haijafahamika Sheikh Uthman? Wakasema kwa sababu muamala huu na riba, na riba ni hatari, kwa sababu katika riwaya imekuja kwamba senti moja, dirham moja ya riba ni zaidi ya mtu kuzini na mama yake. Senti moja tu ya riba akila, dhambi yake mbele Allah azza wa jalla ni zaidi ya kuzini na mama yake. Katika baadhi ya riwaya imekuja ni zaidi ya kuzini na wanawake 36. Mtu afanye zinaa 36, riba senti moja au dirham moja mbele ya Allah azza wa jalla, hatari yake. Kwa hivyo madhehebu yakasema hapa kuna riba, hakufai. Lakini mtunzi anatuambiaje? Mtunzi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, yeye anasema wal aula alman'u fi suratayn, kauli iliyokuwa bora zaidi ya kwamba hayafai miamala yote miwili, haifai miamala yote miwili haifai. Kwa nini? Lima fi dhalika min al-akhtari, kwa sababu ndani yake kuna hatari. Wa tafwid maqasid al-qardi, na vile vile tutayaondoa yale makusudio ya mikopo. Makusudio ya mikopo maana yake ni kufanyiana wema. Mtu ana shida, hana kitu, anataka kukopa, tunamfanyia wema, tunamkopesha, si ndio? Ndio makusudio ya mikopo. Lakini kila mkopo ambaye utamfaidisha mmoja katika wao itakuwa ni riba. Kullu qardin jarra bihi manfa'a fahuwa riba. Kila mkopo ambao unamfaidisha, ima unamfaidisha mkopeshaji au unamfaidisha aliyekopeshwa, mkopo huo unakuwa ni riba. Na ndiyo maana baadhi ya wanavyuoni rahimahumullahu ta'ala rahmatan wasi'a wakazuia huyu aliyekopeshwa asipokee zawadi kutoka kwa mkopeshwa. Wengine wakazuia. Kwa mfano mathalan, mtu akamkopesha mwenziwe, huyu aliyekopesha pengine mtu kaja akamletea zawadi ya matunda au chochote kile, wakasema asipokee hata zawadi, na wanahofia riba. Shekhe anaona sura mbili zote hazifai, sura ya kwanza na sura ya pili ambazo tumezitaja. Kwa nini? Kwa sababu kuna hadithi sahihi imekuja, ametaja Imam Abu Daud na akaiboresha al-Imam al-Albani rahimahullah ta'ala katika usahihi, ya kwamba Mtume sallama anasema man shafa'a li akhihi, yoyote yule ambaye atakayemwombea mwenziwe, yoyote yule ambaye atakayemwombea mwenziwe jambo lolote lile. Kwa mfano, yeye kenda kamwombea mwenziwe msaada, au yeye kenda kamwombea mwenziwe mkopo, pengine angekwenda kukopa mwenyewe asingepata, au angeenda kuomba msaada mwenyewe asingepata, kenda kamwombea yeye, kisha yule aliyeombewa Akampa zawadi yule ambaye aliyemwombea. Mtume anasema tayari mtu huyu kashaingia katika miamala ya riba, kama ilivyokuja katika riwaya, faqad iqtahama baban min abwabi riba, huyu tayari kishaingia katika miamala ya riba. Kwa hivyo hizi sura mbili zote hazifai ambazo tumezizungumza, na ndo mtunzi rahimahu taala katika msimamo wake. Nafikiri imekaa sawa hiyo. Tayib. Sura ya pili au kifungu cha pili katika masala ya leo ambacho ni kifungu cha kuwazima, masala ya kuwazima. Katika Uislamu tuna miamala mbalimbali. Tuna muamala wa kuuza. Kuuza maana yake ni mtu kumpa kitu na wewe akupe kitu. Hii ndio kuuza na kununua. Tuna muamala wa kukodisha, kwa maana wewe unalipa lakini unatumia manufaa ya ile kodi uliokodishwa. Tuna muamala wa mkopo tumeutaja. Tuna muamala wa kuazima. Kuazima maana yake unapewa kitu kikunufaishe bila ya kulipia, ndio muamala wa kuazima. Unapewa kitu unufaike nacho bila ya kulipia, lakini hukimiliki kile kitu. Sasa masala ambayo anayataka kuyazungumza mtunzi hapa sio kwamba inafaa kuazimana au haifai. Masala anayotaka kuyazungumza mtunzi hapa, je, yule aliyemwazima mwenziwe anafaa kuchukua kitu chake kabla ya muda haujafika? Kwa mfano, mimi nimemwazima mtu baskeli, akanambia baskeli hii nakuomba uniazime na safari nayo, nitakurejeshea saa 10. Mimi nikakubaliana naye nikampa, lakini ilipofika saa 7 nikampigia simu nikamwambia baskeli yangu ilete na nimeghairisha. Sawa, eh? Baskeli yangu ilete na nimeghairisha, sitaki tena. Nilikupa mpaka saa 10, lakini hichi kitu changu nishaamua ilete. Je, Uislamu swala kama hili unalizungumziaje? Yule anaweza kalalamika, si umeniambia mpaka saa 10, nimeshafika mbali. Basi mimi sina habari hizo, nakuomba baskeli yangu ilete. Mtunzi ndo anasema katika masala haya, wa minal furuqi dhaifa, na miongoni mwa tofauti dhaifu ambazo baadhi ya madhehebu wamejaribu kutofautisha, tafriquhum ni kutofautisha kwao baina ariyati al-ardi lizar'i. Baadhi ya madhehebu yametofautisha, kwa mfano mtu kama ataiazima ardhi kwa ajili ya kilimo, kenda kaiomba ardhi, naomba muniazime ardhi hii nilime mashamba yangu. Wa ariyatiha lidafni, na mtu kaiazima ardhi kwa ajili ya kuzika maiti yake. Kwa mfano kafa mtu hapana pa kumzika, akaomba tunakuomba mtu azime ardhi kwa ajili ya tustiri maiti yetu. Ardhi kitu kikubwa sana, ndio kitu ghali ulimwenguni. Inaonekana ardhi mtu akimiliki amemiliki jambo kubwa. Sasa kaenda kuazima ardhi kwa ajili ya kuzika maiti, au isufun, au kaazima jahazi au meli, lilhamli, kwa ajili ya kupakia mizigo yake. Kwa mfano mathalan, naomba tupige mifano ili tufahamiane, kwa sababu maelezo ya mtunzi yamejifunga kidogo. Mtu kenda kaazima ardhi kwa ajili ya kilimo, yule aliyekwenda kumwazima akakubaliwa, kapewa ardhi ile, akaanza kuingia kwenye kilimo, na inajulikana kwa mfano ya kwamba kilimo hichi ili kikamilike tumwazime ardhi huyu kwa muda wa mwezi mzima mpaka avune mazao yake. Lakini baada ya siku 10 tu wale wenyewe wakamwambia tunaitaka ardhi yetu, tunaitaka ardhi yetu. Yeye kishapalilia tayari mazao yake, baada ya siku 20 anategemea kuvuna.
Hili limekaa vipi katika masala ya kisheria? Baadhi ya madhehebu ya Kiislamu kama vile Hanabila, wao wanaona ya kwamba hapa anaruhusiwa kuichukua ardhi ile, lakini huyu ambaye kaazimu ardhi itabidi sasa ardhi hii aikodi. Mwenyewe aliyeitoa ardhi ile anaruhusiwa kuichukua hata kama muda haujafika aliotoa, lakini huyu aliyeazimwa yeye ataambiwa itabidi ukodi, kwa sababu mashamba tayari ushapalilia, ushatoa fedha, mpaka mashamba yako atakapokamilika ndio utakapokuwa utairejesha ardhi ya watu baada ya kumaliza mashamba yake. Baadhi ya madhehebu yamekwenda hivyo, lakini hili kama mtunzi atakaposema hapa haliko sawa. Ndio maana akasema farqun dhaif. Ndio maana hapa mbele akasema kwa kauli ya madhehebu hayo, anna lahu al-ujratu mundhu rajaa fi zar'i. Katika masala ya mashamba anaruhusiwa mtu kuchukua ujira, lakini hiyo ni kauli ya madhehebu, lakini kio sahihi haiko sawa. Wasawabu, ndio maana mbele akasema na kauli ya sawa sawa, alladhi la shakka fihi, kauli ambayo haina shaka ndani yake, annahu laysa lahu al-ujra fi az-zar'i, haruhusiwi kuchukua kodi kwa ardhi ambayo kamwazima mwenyewe. Umemwazima na ulipomwazima ulikuwa unajua kwamba kwa hivi ninavyomwazima huyu lazima jambo hili alitumie kwa muda kadha. Li'annahu alladhi adhina lahu wa gharrahu, li'annahu alladhi adhina lahu wa gharrahu, kwa sababu yeye ambaye kamwazima alikuwa anajua alipomwazima alikuwa anamwazima kitu gani, na anajua ya kwamba mimi ninamwazima kitu hichi mtu na atatumia kwa muda gani. Kwa hivyo ikhwa, haitofaa moja kwa moja kumwazima mtu kitu ukampa muda maalum kisha ukaja ukamnyang'anya kabla ule muda haujafika. Ikiwa utakapomnyang'anya itakuwa kuna madhara, labda kama hakuna madhara. Kwa mfano umemwazima mtu kitu kwa muda ambao maalum, lakini ukahisi kwamba nikikichukua mwenyewe kitu hichi ndani ya ule muda hapatapatikana madhara, hapo katika sheria ya Kiislamu itaruhusiwa. Lakini kama atatokea madhara kama hapa tulivyotaja katika mfano, au mfano maiti imeazimwa ardhi kwa ajili ya kuzika maiti, kisha baadaye ughairishe ukasema hapana, nishaghairisha, maiti ishazikwa, fukueni maiti yenu. Hapana. Mara nyingi ukiazimwa ardhi kwa ajili ya kuzika maiti, inajulikana ya kwamba haitorudishwa sehemu ile mpaka maiti ioze, ikamilike katika kuoza. Wataalamu wa kuzika maiti wanajua ya kwamba maiti inaoza kwa muda miaka mingapi? Miaka mingapi maiti inaoza? Maiti ya mwanadamu ambaye kala vyakula tofauti, maanake maiti ya mwanadamu tofauti na viumbe wengine. Mwanadamu anakula material tofauti katika uhai, anakula mafuta, anakula sukari, anakula chumvi, si ndio? Na sasa hivi kuna material mengine mingi, wajina moto, sijui washa gani anakula, inachukua mwaka mzima au miaka mingapi, Sheikh Uthman? Ha? Mifupa itakuwa iko baada ya mwaka mmoja, lakini nyama haipo. Allahu a'lam. Lakini almuhimu, ukiazimwa ardhi kwa ajili ya kuzika maiti, maana yake ujue ya kwamba ardhi hiyo umeitoa mpaka maiti hiyo ioze. Hutoruhusiwa kuwanyang'anya watu ardhi ile baada ya hapo au kabla ya hapo. Sahihi? Naam. Nafikiri hapo masala yanakuwa yamefahamika vizuri. Na vile vile katika nukta ambayo ameizungumza mtunzi rahimahullah taala katika masala ya kwa mfano mtu vile vile katika jahazi au meli, umewakabidhi watu jahazi au wamekuja kuwazima wewe Jahazi, tunakuomba tupakie mizigo yetu katika jahazi hii utuazime. Washaipakia, unasema nimeghairisha, nimeghairisha, sikupeni tena jahazi, na kama mnaitaka lazima muilipie. Hapo haitoruhusiwa, kwa sababu katika sheria ya Kiislamu hairuhusiwi kumnyang'anya mtu kitu ambacho amemwazima katika hali ambayo ukimnyang'anya atadhurika mtu yule. Nafikiri hilo litakuwa limekaa sawa kwa upande fulani. Baada ya hapo mtunzi rahimahullah taala akaendelea kusema, akasema wa min alfuruq adh-dha'ifa, na miongoni mwa tofauti dhaifu. Sasa anazungumza masala mengine, anazungumza masala mengine, na haya anayozungumza hapa ni masala muhimu sana, na yanahitaji umakini kidogo. Je, kitu ambacho Muislamu kakiweka rehani ana haki ya kukitumia? Kwa mfano mathalan, mtu kenda kafanya muamala, kauziwa pengine shamba au kapewa mkopo kwa kiasi kadhaa, akaambiwa eka rehani, tuamini kama utalipa. Akaeka rehani nyumba yake, rehani naiweka nyumba yangu, kama sijalipa nyumba yangu ichukuliwe. Je, ataruhusiwa baadaye nyumba ile kuiuza ndani ya ule muda wa rehani? Na ikiwa biashara itapita hapo katika sheria ya Kiislamu mbele ya Allah Azza wa Jalla, inahesabika ya kwamba biashara hii ni sahihi? Ndio anataka kuzungumza masala haya, akasema wa minal furuqi dhaifa, na miongoni mwa tofauti dhaifu ambazo wanavioni rahimahumullahu ta'ala wanazizungumza, tafriqu ni kutofautisha kwao, baina atqi al-abdi al-marhuni annahu yanfudhu. Tizama hapo walipozungumza. Kwa mfano, mtu kamweka mtumwa wake rehani, kakopeshwa pesa akaambiwa eka rehani, akaeka mtumwa, na mtumwa wangu huyu namweka rehani, kisha baadaye akamwacha huru yule mtumwa hali ya kuwa yuko rehani, akasema mtumwa wangu nishamwacha huru tayari. Si ulimweka rehani? Ndiyo, lakini nishamwacha huru. Baadhi ya madhehebu wakasema ya kwamba hapa huyu mtumwa anaachika huru kisheria, anakuwa yuko huru. Haya ni madhhabi ya Hanafia na Hanabila, wakasema huyu yuko huru. Rehani ya utumwa inakuwa inajuzu kuitumia katika masala mengine, wakasema hivyo annahu yanfudhu. Ingawa al-Imam Malik rahimahullah ta'ala yeye katofautisha. Imam Malik anasema ikiwa huyu mtumwa ni wa mtu tajiri, basi rehani yake itajuzu. Kama atamwacha mtumwa huru hali ya kuwa kamweka rehani, kama yeye mwenyewe ni tajiri, yule mtumwa atakuwa huru. Lakini kama yeye mwenyewe ni fakirun au muflisun, mtumwa hatakuwa huru. Kwa nini? Wakasema kwa sababu kama atakuwa kishamweka rehani na yeye mwenyewe ni maskini na pengine alipewa mkopo wa watu, akiambiwa ya kwamba tulipe ule mkopo, ulimweka mtumwa huru na ushamwacha huru na tulikuweka rehani, atakuwa hana kitu. Lakini mtu tajiri ni rahisi kulipa yale mambo ambayo alitakiwa yalipe. Sheikh anasema duna tasarrufi biwaqfi ar-rahni wa bay'ihi wa ghayrihi wa ghairi dhalika min at-tasarrufat. Nafikiri hii ha zaida, hii ha ambayo mingi hapa imezidi. Duna at-tasarrufi biwaqfi ar-rahni, bila ya kuruhusiwa kwa mfano ile rehani yake kuiwekea katika masala ya wakfu, wa bai'ihi, na kuiuza pengine Ile mali aliyoweka rehani, wa ghairi dhalika min at-tasarrufati, na miamala mingine katika miamala mbalimbali. Fala tunfadhu, yanakuwa hayaruhusiwi. Kwa hivyo wakajuzisha kwenye mtumwa ya kwamba atakuwa huru mtumwa, lakini hawajajuzisha kwenye vitu vingine, kwa sababu wanasema mtumwa ni mtu ambaye anatakiwa aachwe huru. Kwa hivyo hata kama aliyekuwa rehani, sheria ya Kiislamu tunaiona jinsi ambavyo inavyopigania mtumwa kukaa huru. Sheikh rahimahullah ta'ala anasema wassawabu, na kauli ya sawa sawa, inda adami nufudhi al-itqi mutlaqan hatta ya'dhina al-murtahin, hataruhusiwa mtu kumwacha mtumwa huru mpaka atoe idhini yule ambaye aliyokubali kuikamata rehani ile. Kwa mfano mathalan, mimi nimemkopesha mtu lakini nikamwambia weka rehani, akaweka rehani kwangu mimi mtumwa, na kuwekea rehani mtumwa huyu hapa. Yule mtu akawa anataka kumwacha huru mtumwa yule. Shekhe anasema hataruhusiwa mtumwa yule kuwa huru mpaka mimi nitoe idhini, ambaye nimekubali kuipokea rehani ile ya mtumwa, kwa sababu kuna mali yangu ninakudai, nimekukopesha na rehani yake ni mtumwa. Shekhe baadaye akaendelea kusema, akasema, na hii ni kauli ya al-Imam Shafi'i, yani baadhi ya wanavyuoni madhhabi ya Shafi'ia na baadhi ya wanavyuoni wa madhhab ya Hanabila rahimahumullah ta'ala, au ni kauli al-Imam Ahmad fi riwaya, hadha huwa sahih, ni kauli Imam Ahmad fi riwaya. Akasema lima fi dhalika min ibtali haqqi almuslim, kwa sababu hapa kunaonekana kuna masala ya kuibatilisha haki ya Muislamu. Haki ya Muislamu ni ipi? Muislamu ikiwa wewe anakudai ukaweka rehani, ile rehani inakuwa iko chini yake, hufai wewe kuiuza, hufai wewe kuitumia kwa mambo mengine, wala kuiweka wakfu. Kwa mfano ukasema nyumba yangu fulani nimeiweka wakfu kwa ajili ya msikiti, hali ya kuwa nyumba ile iko rehanini, la, haitoruhusiwa katika sheria. Walianna al-itqa qurba, mwisho akamalizia na masala haya, walianna al-itqa qurba, na kumwacha mtumwa huru hili ni jambo la ibada. Fala yutaqarrabu ila Allah bifi'lin muharram, haitoruhusiwa watu kufanya ibada kwa kitendo cha haramu, si ndio? Hairuhusiwi kufanya ibada kwa kitendo cha haramu, lakini inasihi ibada isihi. Kwa mfano mathalan, mtu kaiba maji ili atie udhu, alikuwa hana maji kwa mfano, au tusiseme ili atie udhu, mtu aliiba maji, kaiba asubuhi, ulipofika muda wa swala akatawadhia maji yale yale aliyoyaiba, udhu wake unafaa haufai? Au mtu kaiba pesa, kadhulumu pesa, kaenda nazo hija, au kachukua pesa za riba kaenda nazo hija, au yani vitu kama hivyo, katumia kitu cha haramu kumuingiza katika ibada. Sasa wana huyu ambaye anataka kumwacha mtumwa huru, mtumwa ambaye kamweka rehani, Sheikh anasema hilo halitofaa. Lakini ibada kwamba inafaa haifai ni masala mengine. Hayo masala mengine ambayo nafikiri tuliyatanguliza katika masala ya qawaid. Isipokuwa ikhwa islam, labda baadhi ya wanavyuoni rahimahumullah ta'ala wamefungua mlango, labda kama atamuacha mtumwa huru katika hali ya kuning'iniza. Hali ya kuning'iniza ni ipi? Kamwambia mtumwa wake ya kwamba ikiwa utarudi kwangu mimi utakuwa ushakuwa huru. Hiyo hali ya kuning'iniza hiyo, ikiwa utarudi kwangu mimi utakuwa ushakuwa huru.
Kwa maana hiyo atabakia mtumwa yule katika rehani au kitu kile katika rehani mpaka kirudi kwake. Kama haijafanikiwa kurudi kwake, maana yake atabakia katika utumwa. Na kama akifanikiwa kurudi kwake, hapo ndio atakuwa katika hali ya uhuru, kama alivyotaja baadhi ya wanavyuoni rahimahumullah ta'ala rahmatan wasi'a. Na baadhi ya wanavyuoni rahimahullah ta'ala, hii sentensi ya pili ya mtunzi rahimahullah ta'ala wameitia katika ishkali. Wameitia katika ishkali kivipi? Kwa mfano hapa mtunzi anasema fala yutaqarrabu ila Allah bifi'lin muharram, haituruhusiwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu hili ni jambo la haramu. Baadhi ya wanavyuoni akasema hapana, tunaona ya kwamba kuweka nadhiri ni haramu. Kwa kauli ya baadhi ya wanavyuoni, kuweka nadhiri ni haramu. Lakini pamoja na hayo, kama mtu ataweka nadhiri atawajibika kulipa kiapo cha nadhiri aliyoiweka. Sahihi? Ndio maana akasema baadhi ya wanavyuoni, hii sababu ambayo kaitoa mtunzi rahimahullahu ta'ala katika upande wa pili ni hali ambayo iliyokuwa sio ya sawa sawa. Nafikiri masala hayo yamefahamika vizuri. Nukta ambayo inakuja mbele na hisi ni nukta refu sana na ina masala mengi sana, na nahofia itatuchukulia muda mrefu, na tukianza itatuchukulia muda mrefu, lakini itabidi tuikate kati na kati, kwa sababu mtunzi rahimahullah ta'ala katika nukta hii takriban amechukua kurasa nzima anazungumza nukta moja. Kwa hivyo nahisi kama nukta hii tuicheleweshe mpaka wiki inayokuja na ututoe muda kwa ajili ya masala biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam.